Wiki moja baada ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kuhojiwa na maafisa wa kupambana na ufisadi kwa saa 8 kuhusiana na ufujaji wa fedha za huduma ya vijana kwa taifa, mkurugenzi wa mashtaka amekata kauli kuhusiana na wahusika wakuu katika sakata hiyo. Tobiko sasa akitaka gurudumu la haki kuwanasa katibu katika wizara ya ugatuzi mhandisi Peter Mangiti, mkurugenzi mkuu wa huduma kwa vijana Dr. Nelson Githinji na mfanyibiashara Nelson Muchemi. Watatu hao wakituhumiwa kwa kujaribu kumshurutisha au kumshawishi naibu mkurugenzi mkuu wa usimamizi katika NYS Adan Gedo Harake. Watatu hao wanadaiwa kumtaka Harake asitoe habari kwa maafisa wa CID kuhusiana na wizi wa shilingi milioni 695 na laki 4 na hata kumtisha kwa iwapo angesababisha kufutiliwa mbali kwa kandarasi ambazo zilikuwa zilipwe kupitia mtandao wa IFMIS angeliona cha mtema kuni.
Cabinet Secretary is neither a suspect nor an accused person. At best, she will be a witness to this matter.
Kupitia wakili wake Donald Kipkorir, Githinji anamtaka Tobiko kufanya uchunguzi huru. Maafisa wengine 25 wa NYS wanakabiliwa na tuhuma za kushirikiana na kuiba shilingi milioni 791 na 385,000. Wote hao wakituhumiwa pia kwa kujihusisha na uhalifu wa jinai na matumizi mabaya ya afisi zao. Tobiko ameagiza maafisa wengine 4 wa NYS kushtakiwa kwa kushirikiana kuiba shilingi milioni 695 na laki 4, wakikabiliwa na shtaka la uhalifu wa jinai kwa kutumia kampuni zao kuipora NYS. Tobiko kadhalika ameagiza EACC kuanzisha mikakati ya kuhakikisha pesa zilizoibiwa zimerejeshwa na kufanya uchunguzi kuhusiana na ulanguzi wa pesa dhidi ya watuhumiwa. Mwezi jana, Mahakama Kuu iliagiza kutwaliwa kwa akaunti 20 zinazohusishwa na kashfa hii. Mjeledi wa EACC pia umewaangukia aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Kawi GDC Silas Simiyu, karani wake Praxidis Saisi na wanachama 7 wa kamati ya zabuni. Maafisa hao ambao walikamatwa na makachero wa EACC leo asubuhi watafikishwa mahakamani kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.